Amma ba'd, yaqulu ash-sha'ir: ya man iftakhara bil'uturi jamila liyakuna 'itruka fil anami nasima, hal li bi an uhdika 'itran fakhira wa huwa ad-dawa'u idha ghadawta saqima, huwa qawlu rabbul arshi fi qur'anihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nitoe shukrani za dhati kwa mahaba makubwa aloyaonesha mwenye hadhara hini. Maandalizi haya ya kuweka haya makhaima na kutufungia hizi taa na kuleta haya maspika, yote haya ni dalili aloyafanya haya kudhihirisha mahaba yake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, mimi nizungumze maneno machache sana kwa sababu toka jana hatujapata kupumzika mpaka muda huu, tukienda mbio kwenye majambo kama haya, tukishughulishwa na mambo haya haya. Niseme kwamba haiwezekani watu kukusanyika mkusanyiko kama hunu wakamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasoma sira ya Mtume Muhammad, kisha watu hao waende motoni. Si kweli. Kikao hiki ni kikao cha kheri. Kikao hiki ni kikao hutajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaache wale wenye kusema kwamba maulidi ni shirki, wale wenye kusema hukumu ya mwenye kusoma maulidi ni mushrik, wale wenye kusema ya kuwa mpaka kile chakula cha maulidini ni najis, hufai kukila, wale waliofikia kusema hukumu ya maulidi afadhali ya zina. Hao ni watu ambao kwamba wapinga vitu ambavyo kwamba au wapinga vikao ambavyo kwamba ndani hutajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na huswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nataka nitembee na kisa kimoja tu, halafu niwaombe ruhusa wenyeji, nimekuja haraka haraka kufuata amri tu, kwa uchovu nilonao ni tabaruku na mimi, halafu niwaombe ruhusa tuangalie na kwengine tena tukatabaruku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri aliyotuambia, la yu'minu ahadukum, yani hawezi kuamini mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake, tabaan lima jitu bihi, ni yenye kufuata yale nilokuja nayo mie. Huwezi kuwa mu'min Mpaka matamanio yako yawe ni yenye kufuata aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ikiwa wewe ni mzinifu, ikiwa wewe ni mnywa pombe, ikiwa wewe ni mvuta bange, ikiwa wewe ni mwizi, huwezi kuwa na imani mpaka matamanio yako uyawate, ufuate yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Kabla sijapiga mfano, walikuwepo watu kabla yetu waliokuwa na nyendo hizo nilotaja na kuliko hizo, ambao ni Makuraish, na wakiichukia da'wa ya Mtume kwa sababu ya kinzana na matamanio yao. Kabla sijaingia kutoa mfano, ni ifasiri shairi niloitanguliza. Asema mshairi, ya man iftakhara biluturi jamila, ewe mwenye kujipamba na manukato mazuri, liyakuna itruka fil anami nasima, yale manukato yako katika jamii yawe ni yenye kuenea, ni yenye kupendeza na ni yenye kunukia. Hali bi an uhdika itran fakhiran, je, sikupi zawadi ya manukato mazuri yenye kunukia? Wa huwa dawau idha ghadauta saqima, nayo vile vile manukato hayo mazuri yenye kunukia kuliko manukato hayo unayojipamba nayo ni dawa kwa mgonjwa. Mtume Muhammad ni dawa kwa mgonjwa. Huwa qawlu rabbul arshi fi qur'anihi, nayo ni maneno ya Mola muumba arshi katika Qur'ani yake. Sallu alayhi wasallimu taslima, ni kumswalia Mtume Muhammad. Lakini kumswalia huku na kumfuata Mtume Muhammad, na hapa ndo ninapopataka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Watu walikimfuata Mtume mpaka utashangaa. Mwingine akiangalia mpaka mboga alokuwa akila Mtume. Anas ibn Malik asema tumealikwa mahali kwa sahaba mwendani wetu, zikaetwa jamii ya mboga za majani tofauti, lakini asema aliona zidole za Mtume swalla salam zikiteza zaidi kwenye majani ya maboga yale yalokomaa mekundu. Madaktari wasema ni dawa kubwa sana kwenye afya ya mwanadamu. Anas ibn Malik asema nilikuwa siyapendi majani yale, lakini nikawa nayapenda mpaka kufa kwangu. Kwa sababu gani? Asema nimemuona habibi Rasulillah akiyatumia majani yale. Abdullah ibn Umar walipita sehemu na tabi'in, masahaba wengi washaondoka, mtume ashaondoka duniani. Walipopita ile sehemu akabanwa na haja, alivyobanwa akataka kuingia mwituni. Jamaa akaambia, wewe ni sahaba mkubwa wa mtume na ni mwalimu wetu sisi tabi'in, tumekuandalia choo kizuri mjini, usiingie huku. Akawaambia, tulikuwa twenda zitani na jeshi kubwa, tulipita na hapa, habibi Rasulillah akaingia kujisaidia mle ndani, nami nataka nikajisaidia alipojisaidia nani? Mtume Muhammad. Angalia namna gani wakimfuata mtume, na mifano ni mengi, lakini nataka nitumie kisa kimoja cha wale ambao walikataa matamanio yao kumfuata Mtume Muhammad. Na kisa hiki nimekipokea kwa njia ya samaa kwa mwanachuoni mkubwa sana akikisimulia. Asema kulikuwa na bwana mmoja ni mbedui wakati wa Mtume Muhammad. Huyu bwana alikuwa akiishi majangwani na Mtume yuko mjini Makka, ni mtu wa shamba. Akaitewa taarifa na mama mmoja mfanyibiashara, bwana we, mjini kuna mtu kaingia aitwa Muhammad, hali ya hewa imechafuka, baba haongei na mtoto, mama haelewani na mtoto, sababu Muhammad amekuja kutukatazia miungu yetu isiabudiwe, amekuja kutukatazia pombe tusinywe.
Yule bwana alikuwa vitu viwili hivi ndiyo mpenzi hasa. Akaona Muhammad kaja kuvikataza hivi, akaambiwa naam. Akasema mimi ndo nitakuwa adui wake wa kwanza. La yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih. Akakataa, matamanio yake yakamzidi. Na ndivyo alivyokuwa Makuraishi wabishi kwa sababu hiyo. Nasi tusiwe kama wao, tuwe ni muuminina ambao kwamba ni wenye kufuata alokuja nayo Mtume Muhammad. Tuwe ni wapenzi wa kweli ambao kwamba tukitoka hapa maulidini, mtu akikutizama tabia zako asema yule ni mpenzi wa Mtume Muhammad, yule ni mtu anaenda maulidini. Ndugu zangu, hizi qasaid ni mapambo. Innakum la tasauna nnasa bisuwarikum wa ajsamikum, nyinyi msiwaendee watu kwa sura zenu, kwa miili yenu, kwa maneno yenu. Fasauhum biakhlaqikum, walinganieni watu kwa tabia zenu. Inni bu'ithtu liutammima ahsantum. Dini yote kwa ujumla ni makarimul akhlaq. Waishi vipi na jirani? Waishi vipi na ndugu yako? Je, wewe si qati'ur rahimi? Je, wewe huna chuki na mwalimu mwenzako? Je, wewe huna undugu na Waislamu wenzako? Waswali bega na bega na mwendani wako kwenye safu ya kwanza msikitini. Lakini je, mwasema au muna mafundo? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Amradhul qalbi unayo, una hikdi wewe, una chuki wewe, kweli ni mpenzi wa Mtume Muhammad? Wewe kweli wamfuata Mtume Muhammad? Una mahabbatan sadiqa kwa Mtume Muhammad? Huyo bwana alimwambia yule mama, madamu anapinga zitu ziwili, pombe na sanamu kusujudiwa, niachieni mimi Muhammad, nitapambana naye. Kila kinachoshuka anachodai ni wahi, naomba uniletee na mimi nikisome. Mama ni muuza mboga, huenda kule majangwani kwa yule bwana akatukua kama ni nazi, kama ni mboga zake, akaja mjini Maka kuuza. Akawa kila kukishukwa wahi kwa mtume hutukua akenda kwa yule mbedwi wa jangwani, bwana, leo kumeshuka aya hii, akimsomea yule bwana. Hali hiyo iliendelea, ikafika mahali akamwambia yule mama, nakupa ofa kubwa, kama utakuwa tayari, niko tayari pesa yoyote nikulipe, gharama yoyote utakayo nikupe, lakini nataka uitukue barua yangu umpelekee Muhammad. Mama akamuuliza, barua ina usalama? Akamwambia, wewe ataka usalama kwa mtu alotutukania miungu yetu? Ni matusi tu ya kumtukana. Mama akamwambia, lakini Muhammadi ana maswahaba na hawa maswahaba wampenda sana huyu bwana. Nikiibeba barua hiyo ya matusi, kichwa changu kitakuwa halali yao. Hawa husimama mbele kumhami Muhammad, wampenda kweli kweli. Akamwambia, nitakupa njia ya kuifikisha barua bila hawa maswahaba kukugusa. Akamwambia, nieleze kwanza njia yenyewe. Akamwambia, nenda sokoni Makka saa 7 ya mchana. Zamani ilikuwa soko liko pale pale nde Al-Kaaba, pale pale kwenye Al-Kaaba. Akaambia saa 7 ya mchana kuna izdihamu nas, yani watu wamesongana, wamebanana mpaka kiasi cha kuwa kupumua shida. Ukiingia sokoni muda huo, itoe barua kwenye kapu au mfukoni, idondoshe tu pale sokoni, kazi yako imeisha, itaokotwa, atafikishiwa bwana mkubwa Mtume Muhammad. Mama akamwambia, kama ni hivyo, nimekubali jukumu hilo, naomba gharama yangu unilipe kabisa. Bwana akatoa akamlipa. Mama alitoka na ile barua, akafika Makka saa 7 ya mchana, akaidondosha chini, Ikaokotwa na sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, akaingia nayo msikitini, akamwambia Mtume, nimekuta barua imepigwa pini, imeandikwa ila Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia ifungue barua. Ikafunguliwa, ikaanza kusomwa, akamwamrisha aisome. Wakati akiisoma, mwenye kushika kichwa, mwenye kushika mdomo, mwenye kushika macho kwa matusi mazito anayotukanwa nayo Mtume Muhammad. Yule sahaba akashindwa kuimaliza ile barua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi, kwa kuwa ni rahmatan lilalamin na kwa kuwa ni rahmatun muhdat, akaambia maliza kuisoma. Ni amri. Sahaba akaisoma mpaka mwisho. Ile barua mwisho mwajua imeandikwa nini? Huku mwanzo imeandikwa ila Muhammad ibn Abdullah. Baada ya matusi yote, ile barua mwisho imeandikwa min Ka'b ibn Zuhair. Huyo ndo alikuwa bedui yuko jangwani huko. Yule mama kashamaliza jukumu lake, Mtume kashaletewa matusi yote. Bwana Mtume Muhammad akawapa ofa maswahaba, yoyote atakayeniletea kichwa chake huyu bwana ni katika watu 10 ambao kwamba imetoka amri zitwa zao ni halali. Wakagusa Al-Kaaba. Kuna watu ambao kwamba walikuwa ni waadui kweli kweli wa Uislamu. Hata kwenye vita vya Badri alitunga mashairi mengi kuwahimiza Makureishi wasirudi nyuma wakapigane. Wakati walikuwa mgawanyiko, wengine wakataa wataka kurudi. Akaambia mmoja ni huyu, kama mwakumbuka, atakayeniletea kichwa chake adhmantu lahul janna, namtukulia dhamana ya pepo. Jamaa tena ukiwatajia pepo tena masahaba wa Mtume Muhammad ni habari nyingine mwambia. Wakatoka wakenda kijijini, wakaingia kwenye majumba ya watu, wakaomba ajira, wakaosha zombo, wakafua nguo za watu. Kazi yao kubwa wamtafuta aduul Islam, aduullahi wa rasulih, ambaye ni Ka'b ibn Zuhair. Mama akakimbia kwa Ka'b, una habari wewe? Sina. Jamaa washaingia mjini na anayetafutwa ni wewe, na wamepewa ofa hawa si ya pesa, ni pepo shekhe. Na hawakitajiwa hilo hawaelewi lugha nyingine. Ka'b akamwambia sio na wasiwasi, najua kwa sababu hiki kijiji ni chetu. Ka'b akazuia zuia, wahi waendelea kuletwa tu na ule mama ukishuka kwa mtumi aya za Qur'ani huletwa, akasoma. Ka'b akasema hata siku hiyo akamwambia yule mama, hebu nielekeze nikaonane na Muhammad mjini. Leo nataka kwenda mjini kuonana naye. Mama akamwambia nenda Makka, waulize wakazi wa pale watakuonesha yuko pale pale Makka mjini. Ka'b kweli akafunga safari akaja mpaka pale Makka. Alikuwa ni adui wa Mtume Muhammad. Akawakuta wazee, akawaambia naomba munielekeze Muhammad yuko wapi? Wakamuonesha msikiti, wakamwambia ukiingia ndani utaona watu wamekaa wametulia kana kwamba juu ya zitwa zao kuna ndege. Mtu mmoja tu amesimama, na huyo aliyesimama ndio unayemtafuta wewe. Ka'b kuingia msikitini akaikuta hali ni ile. Swali, rusha swali, mtume anajibu. Zamani ilikuwa Makureishi wakiruhusiwa kuingia msikitini wakiuliza maswali makafiri. Uliza swali, mtume ajibu, uliza swali. Mwisho Ka'b akaambia Muhammad, sifa zote za kuwa wewe ni mtume zimethubutu sasa kwangu. Bado moja tu, ukinihakikishia unayo hiyo moja, basi sasa hivi nitaslimu. Akaambia niambie ipi hiyo? Akaambia nimesoma katika Taurati na Injili kwamba mtume wa mwisho wa zama ni mtume ambaye kwamba rahmatan lilalamin, ana huruma, ni mwingi wa kusamehe, raufun rahim. Sifa hiyo unayo kweli wewe Muhammad? Mtume akaambia ikiwa sitosamehe mimi, sitokuwa na rahma mimi, nani mwingine atakuwa nayo? Akaambia unanihakikishia ukiwa umekosewa, ukiombwa radhi utasamehe? Akaambia naam, na kutukulia ahadi hilo. Ka'b akaambia basi ile barua ilokuja kwako min Ka'b ibn Zuhair ndiye mimi.
صلوا على الرسول.
Kijana wa Kianswari akatoa panga, aitaka pepo eti iliyoahidiwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi akaambia umechelewa. Pale pale Kaaba akasema, Mtume akaambia nimekusameh. Akaanza abiati zake, banat suadun faqalbi alyawma ahsantum wassalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran jazilan lakum.